Products in the market.
Na katika majukumu yake makubwa ya kwanza, tume huru mpya ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC inaongozwa na mwenyekiti wake Erastus Ethekon tayari iko chini ya darubini. Chaguzi ndogo zilizokamilika zimeshuhudia dosari, mvutano, vurugu na ukosefu wa mawasiliano, hali inayoibua maswali kuhusu utayari wa tume hiyo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwanahabari wa masuala ya siasa Grace Ng'ang'a anachambua majukumu ya kwanza ya tume hii mpya.
Chaguzi ndogo zilizofanyika jana zimetajwa kuwa mtihani wa kwanza wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ambazo tayari zimeibua maswali mazito kuhusu utayari na uaminifu wa tume hiyo.
Kuna watu kadhaa wamejaribu kupeana pesa leo asubuhi.
Taarifa kutoka maeneo mbalimbali zaashiria uwepo wa ulaghai wa kupiga kura, dosari katika mchakato wa upigaji kura na matukio ya vurugu, hali iliyogeuza zoezi lililopaswa kuwa rahisi kwa mtihani wa imani kwa umma.
Commission is probably setting us up by their failure to effectively stop this kind of actions and vices, and much more fundamentally to come up strongly to condemn and even be seen to be actually taking action against those who are going against the Electoral Code of Conduct.
Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa IEBC James Oswago hakuvuta maneno, akilaumu tume hiyo kukosa kujipanga ipasavyo kuendesha uchaguzi huru na wa haki.
We saw several incidences of open, flagrant corruption. We also saw incidences of violence. That negates the spirit of elections. And in the circumstances in which they have done this election, to me, it is unsatisfactory.
Ameikosoa IEBC kwa mawasiliano duni, akionya kwamba udhaifu huo unaweza kuigharimu tume imani ya wananchi ifikapo mwaka 2027.
They may not trust you. They may not even like you. But constant engagement with the opposition in confidential settings slowly, slowly, slowly build the kind of trust that IEBC would require moving forward.
Viongozi wa kisiasa pia wameelezea wasiwasi wao, ambapo gavana wa Siaya James Orengo amesema chaguzi hizo hazikuwa za wazi na haki. Wachambuzi wa siasa wanatahadharisha kuwa chaguzi hizo zimeibua udhaifu wa kimuundo ambao unaweza kudhoofisha imani ya umma iwapo hautashughulikiwa.
I don't think that these by-elections have in any way boosted the level of trust that Kenyans have in the IEBC. I saw in some areas people being given even sweets, up to sweets. Other places they were being given sukuma wiki, a leaf of sukuma wiki. Is a serious disrespect to the voters.
Nchi inapokaribia kuingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, chaguzi hizi ndogo zinatoa onyo kwa IEBC ionyeshe uwazi, uhuru na ufanisi. La sivyo, itaingia kwenye uchaguzi mkuu ikiwa imegubikwa na mashaka na mvutano wa kisiasa. Grace Ng'ang'a, KTN.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Grace Ng'ang'a inanifikisha tamati mwa taarifa za Dira ya Wiki Ijumaa ya leo. Shukrani za dhati kwa kutazama hadi tamati. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Pretty Janet amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.